Zari yuko nchini Uganda kwa ajili ya siku kuu hizi, unajua watu wanarudi makwao, lakini pia ameandaa ile shughuli yake ambayo anaiandaga kila mwaka. Nafikiri mara kadhaa kila mwisho wa mwaka anakuwaga na Zari All White Party, na hii ni ime last kwa muda mrefu sana. Last time alifanya ilikuwa ni Canada au wapi, nimesahau kidogo. Ilileta mushkel na Lady Na kama unakumbuka vizuri. This time around ameifanyia Uganda, na moja kati ya watu ambao watakuwa na special appearance kwenye hiyo shughuli ya Zari ni baby mama mwenzake kwa Diamond Platnumz, Tanasha Donna. Sasa watu wengi walikuwa wanajiuliza Tanasha Donna kwa Zari imekuwaje, lakini pia je, wana ushikaji? Nani alitaka mwenzake awepo? I mean, nani alitoa hiyo idea ya kuwepo kwenye white party na nini? Sasa Zari amejibia wakati amefika nyumbani kwao kule Uganda, kama kawa waandishi wa habari wa kule walimtafuta kwa ajili ya kufanya naye mahojiano, na moja kati ya kitu ambacho amezungumzia ni namna ambavyo yeye na Tanasha Donna wako karibu, kwa maana ya ukaribu wa Tanasha mpaka Tanasha kuwa kwenye Zari All White Party. Sasa Zari amefunguka kwamba Tanasha mwenyewe ndo alitaka kuwepo kwa sababu wana huo ukaribu, yani kwa sababu wao ni wazazi kwa watoto wa mwanaume mmoja, kwa maana ya Zari ana Prince Nillan na Princess Tiffah, na Tanasha na Tom Kaka Nasib Junior. So wanakutana kwenye kuongea mambo ya watoto na nini, lakini pia interest zao kwa watoto ni za aina moja, kwamba kila mtu anataka mtoto wake awe na furaha, kila mtu Zari anataka watoto wake wawe na furaha, lakini pia wawe wana ushikaji na mdogo wao, lakini pia Tanasha anatamani mdogo wao mtoto wake akutane na dada yake na kaka zake na nini. Unajua Tanasha ni baby mama wa Diamond ambaye ana play fair, yani yeye amekubali tu kuwa sawa na hawa mababy mama wengine wa Diamond ili mtoto wake apate kile kilicho bora, kwamba a roll na huyu huku wa Hamisa Mobetto, a roll na wale wa Zari the Boss Lady. So Tanasha, hii ilikuwa ni idea ya Tanasha kwenda kumsupport Zari. Zari anasema walikuwa wanaongea, akamwambia ana andaa party, akamwambia sehemu gani, akataka kujua, and then akaconfirm kwamba atakwenda. So nika dada fulani hivi ambako kamechagua kilicho bora kwa ajili ya mtoto wake. So Tanasha yeye ndo alitaka kuwepo kwenye Zari All White Party, na imekuwa siku ambayo itafanyika, Tanasha atakuwepo pale na mambo yatakuwa mazuri. Msikilize Zari kwa umakini alafu acha comment yako.
Yeah. Yeah.
How did this happen?
We're getting the family together. Why not? I'm getting my people together. You know? Yeah. So she's coming, she's gracing the event. Because we speak, we always talk about our kids, like they're coming to Tanzania, they're meeting, their brother and all of that. I'm like, wait a second, I'm actually throwing an event. She's like, what? Where? When? I'm coming. It was as...
Party and Tanasha is invited.
Yeah.
Maybe how is the relationship between you and Tanasha?
Yeah. Good, because we have the best interest for our children, and we always speak on the phone.
Mm. Mm.
So she was like, I told her I've got an event. Would you like to come? She says, of course, yes. And that's how I managed to get her on board.
Yeah. Uh-huh.
Yeah.
Maybe is